Haujambo ndugu. Jambo sana. Kwa majina anaitwa Godfrey Mohseria, mimi ndio katibu wa mazingira, katibu mkuu wa mazingira jiji gatuzi la Nairobi. Na unajua niko hapa kwa sababu ya makosa gani?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hapana, mimi hapana iko jua huko hapa sababu gani? Niko hapa kwa sababu majirani wameniita, wameleta malalamishi ya kwamba wewe unapika OMENA na harufu ya OMENA inawafikia, wanasikia njaa haraka. Na sasa mimi nataka kukuelimisha na nikuelezea ya kwamba hii OMENA yenye unapika inaleta madhara kwa majirani yako wako. OMENA. Na kuna njia mingi za kupika OMENA. Unastahili OMENA ikianza kutoa harufu, unachukua sufuria unafunikia, ndio ile harufu isifikie majirani wako. Ndio mkubwa. Sasa nimekuja hata majirani wameniambia kwamba hawawezi wakakula, watoto wao wanasikia njaa haraka kwa sababu ya hiyo OMENA yako. Ndio maana tumefika mahala hapa siku ya leo.
You face the consequence.
Tumeelewana?
You dey smoke igbo?
Ako wapi mkubwa wako?
I don't want peace.
Hata ndio hii hapa.
I want problems always.
Ndio mimi. Jina yake anaitwa Kamele.
Stupid.
Oh, kumbe hata ndio huyu. Okay. Kwa majina naitwa Godfrey Mohseria, katibu wa mazingira jiji la Nairobi. Naitwa Kang'ethe.
Continue.
Niko hapa kwa sababu nimepokea malalamishi kutoka kwa majirani ya kwamba wewe unapika OMENA na harufu ya OMENA inatoka nje inawaathiri. Nakuelewa mkubwa, nakuelewa kabisa. Inawaathiri kwamba watoto wao hata kama walikula breakfast heavy namna gani, ikifika saa 5 wanahisi njaa na wanakuja wanaambia wazazi wao wapikiwe tena lunch, na wanasema wanataka pia wapikiwe OMENA. Hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, unajua OMENA, moshi ya OMENA ikitoka, especially kama umeweka kapilipili kwa umbali, hiyo harufu inatoka na inaenda ina block ozone layer, na ndio maana hatupati tunakuwa na hii climate changes. Unapata hatupati mvua kwa vile wakati inafaa. Kwa hivyo mimi ninaomba nikushike, lakini hakuna haja ya kunishika mkubwa. Hii maneno tunaweza ongea.
Stupid.
Na sitakushika tu, nitakupeleka ndani, lakini nimekuja na advisors wangu, watakuelezea jinsi ya kupika OMENA iko namna gani, na watakushauri na hata tutakupatia cheti ndio ukuje uendelee kupika na OMENA yako kwa njia inayostahili, kwa njia ambayo haiathiri majirani wako. Ni sawa sawa? Hii maneno tunaweza ongea.
Eh?
Sasa, na pia naomba ya kwamba tubebe hii OMENA kama exhibit. Eh? Unabeba hadi OMENA yangu? Ndio maana usiseme ya kwamba sisi tulikuwekelea, ndio maana pia tunarekodi kila kitu, usiseme ya kwamba tulikuwekelea. Sawa sawa, ni sawa. Kwa hivyo ukipata elimu yako vizuri, upate mafunzo yako vizuri, tutakuachilia ukuje uendelee kupika OMENA kwa njia ambayo haiathiri majirani. Si sawa sawa? Sawa sawa mkubwa. Twende basi. Mimi nimekubali kushikwa.
Told you you face the consequence.
Leta hiyo Mariamu tumweke ndani. Kuja kuja twende ndani. Kwa majina naitwa Godfrey Mohseria, katibu mkuu wa mazingira jiji la Nairobi. Tuko hapa kwa sababu tumepata malalamishi ya kwamba huyu jamaa anapika OMENA na OMENA inaathiri majirani wake, watoto wanalalamika, wanashikwa na njaa, na ndio maana tumekuja kumchukulia hatua za kisheria. Tutaenda tumuelimishe, tumpatie cheti. Akimaliza kupata cheti, tumebeba OMENA kama exhibit. Akipata cheti atarudi apike OMENA yake. Sisi hatutaki kufunga nyumba yake kwa sababu ya chakula. Na hata wewe, wakazi wote wa Nairobi, ni jukumu letu sote kumake sure kwamba tumeweka environment ya Nairobi ikuwe safi na harufu ikuwe inanukia vizuri. Hata kama unapika kuku, make sure kwamba kuku yako umepika haivutii sana kwa majirani, wasilete malalamishi. Lakini kwa sasa, wacha tuende tumchukulie huyu gaidi hatua za kisheria.